Wanachama na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kwamba kesho tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2024 tutabahatika kumpokea kiongozi wetu wa ngazi ya taifa, katibu wa NEC, itikadi na uenezi ngazi ya taifa, ndugu yetu Comrade Paul Makonda kwenye viwanja vya jiji letu la mkoa wa Mbeya. Kwa nimeona niwaite na niwatangazie wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na waalika sana wajitokeze kwa wingi. Ratiba, tutampokea majira ya saa 3 asubuhi eneo la mpakani mwa Mbeya na Songwe, na baada ya hapo atapita eneo la Mbalizi, atasalimiana na wananchi, lakini baada ya hapo atakuja hapo ofisini kwa ajili ya utaratibu wa vikao vya kichama. Baada ya hapo atazungumza na wazee, lakini kuanzia majira ya saa 8 mchana, saa 7 kwenda saa 8 ataanza msafara moja kwa moja kwenda kwenye eneo tutakalofanyia mkutano, eneo la Rwanda Nzovwe. Kwa kuanzia saa 9 mchana mkutano wetu utaanza, mkutano wa hadhara. Rai yangu, naomba nitumie vyombo hivi kutoa taarifa kwa wananchi wote na wanachama wote kujitokeza kwa wingi sana kuja kumlaki kiongozi wetu huyu na tuonyeshe mapenzi yetu ya dhati kwake. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi ni chama chenye serikali. Jukumu letu ni kuisimamia serikali. Kiongozi wetu amejipambanua, kwa naomba wananchi wote wenye kero mbalimbali kutoka kona zote za mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa wingi. Mheshimiwa Paul Makonda atakuwa anaendelea na kazi yake kama mlivyoona maeneo mengine ya kusikiliza na kutatua kero papo kwa papo. Kwa napenda nitumie nafasi hii kualika wana CCM na wananchi wote bila kujali vyama vyetu, ili tuje tumpokee kiongozi wetu, lakini wananchi wazungumze na kiongozi wetu na waseme yale ambayo wanaona hayako sawa dhidi ya serikali yetu, na yeye ana mwarobaini wa moja kwa moja, mambo ni papo kwa papo. Ni kwamba yako maeneo atakayopita kusalimia wananchi, lakini mkutano mkubwa utafanyika Mbeya mjini, eneo la Rwanda Nzovwe, majira ya saa 9 mchana. Lakini eneo atakalopita kusalimia wananchi ni kama nilivyoeleza, ni hiyo tarehe 7 kesho asubuhi pale Mbalizi atasalimiana na wananchi. Baada ya hapo mchana atafanya mkutano mkubwa wa hadhara hapa mjini Mbeya kwenye viwanja vyetu vya pale Rwanda Nzovwe. Lakini jioni atapumzika, na siku itakayofuata manake tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu 2024 ataanza safari yake ya kuelekea mkoa wa Njombe. Lakini akiwa anaelekea huko bado atakuwa ndani ya mkoa wetu kwa maana ya wilaya ya Mbarali. Kwa yako maeneo ya wilaya ya Mbarali ambako atazungumza kwa maana ya kusalimiana na wananchi na kulingana na muda. Kwa hiyo maeneo hayo hatapata muda mwingi. Tuna eneo la Igurusi pale na muda kama wa nusu saa mpaka saa 1 kusalimiana na wananchi, lakini eneo jingine ni eneo la Igawa. Tunategemea maeneo ya Igawa kuanzia saa 4 asubuhi kwenda saa 5. Lakini kabla ya saa 6 atakuwa anakabidhiwa mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuendelea na ratiba ya mkoa wa Njombe. Kwa rai yangu kubwa, pamoja na yale maeneo kwamba anapita kusalimia, lakini eneo ambalo atakuwa na nafasi kubwa ya kuwasikiliza na kuzungumza na wananchi ni eneo la hapa mjini Mbeya. Kwa hiyo viunga, wananchi wote wa viunga kutoka Chunya, Kyela, Rungwe, Mbarali, Mbeya vijijini na Mbeya jiji, tujitokeze kwa wingi sana ili tuje tumlaki kiongozi wetu. Fanya kiongozi wetu sio yeye, ni Chama cha Mapinduzi kinafanya. Na sisi mkoa wa Mbeya kama mlivyoona, tuna zaidi ya siku kama 4 zilizopita tulifanya jambo hili la kuendelea kufanya mikutano ya hadhara na kusikiliza kero za wananchi na kutoa ufumbuzi wa moja kwa moja. Lakini pia yako mambo ambayo hata kama mmeona hapo wananchi wamejaa sana hapo ofisini, wanakuja kuendelea kueleza changamoto na matatizo yao, na chama tumeendelea kuielekeza serikali na kushughulikia. Kwa anachokuja kufanya kiongozi wetu ni mwendelezo wa kazi ambazo zinafanywa na chama chetu, na haya ni maelekezo ya kiongozi wetu mkuu na dhamira ya chama chetu kwamba tuende tukutane na wananchi, tuwasikilize wananchi na tutoe maelekezo hapo kwa hapo. Huu ni mwamko na ni ari ya viongozi ambao wamepewa dhamana, na hasa kwa mkoa wa Mbeya tunaye mwenyekiti wetu Patrick Mwalunenge ambaye naye amekuja na staili yake ya kipekee na anatuongoza vizuri sana. Lakini chama chetu kimetuelekeza kusikiliza kero na kutoa majibu ya papo kwa papo, na wananchi wana matumaini sana na chama chetu kwa sababu sasa wanaona moja kwa moja kwamba wanasikilizwa matatizo yao na yanashughulikiwa. Na hii Chama cha Mapinduzi tunadhihirisha kwamba serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunao uwezo nayo, tunaimudu, na ndio maana tunawaelekeza. Kwa hiyo naomba wananchi waendelee kujenga imani na chama chetu, na ndio maana tunawaalika wananchi kwenye maeneo yote. Yeyote mwenye changamoto anayeona hajatendewa haki, amedhulumiwa, ameonewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi afike kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi. Na hii naomba nitoe rai, kiongozi wetu atakuja kesho, atafanya kwa nafasi yake, lakini hata kiondoka, sisi Mbeya, huu ni wembe wetu, Na ni mwendelezo wetu, hatulali hatupoi mpaka kieleweke, ili kuendelea kujenga imani na matumaini kwa wananchi wetu, na huu ndio wajibu wa sisi chama chenye dola.